Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ama kweli hujafa hujaumbika, mtoto afanyiwa operation mara 7. Mwandaji wa stori hii ni Neema Adrian, msimuliaji ni Salma Hamim. Masikini mtoto Daniel Wilfred Kalanjo mwenye umri wa miaka 9, mkazi wa Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam anateseka. Daniela anateseka baada ya kufanyiwa operation 7 za kichwa kufuatia maji kujaa kichwani kisha kumsababishia macho kutoona. Mama mzazi wa Daniela aliyejulikana kwa jina la Frida Kalanjo alisema kuwa mtoto wake huyo amefanyiwa operation 7 na kusababisha macho kutokuona. Nilimzaa mwanangu akiwa mzima kabisa na alikuwa akienda shuleni, na kusema kweli alikuwa na akili sana, kwani alikuwa akishika nafasi ya kwanza. Ilipofika mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 5 alipata homa kali. Nikampeleka hospitalini, nikaambiwa na malaria na UTI. Nikaanza kumpa dawa nilizopewa na madaktari, ambapo alianza kuwa vizuri. Lakini baada ya wiki 2 homa ya muda ikamrudia na ilikuwa kali. Ilibidi niende Muhimbili kwani kichwa chake nacho kilianza kuwa kikubwa. Alilazwa na baada ya madaktari kufanya uchunguzi walisema kichwa kimejaa maji, kwa hiyo alitakiwa awekewe shanti. Wakamfanyia operation na kumwekea hiyo shanti na akawa anaendelea vizuri. Kisha tukaruhusiwa kutoka hospitalini na akarejea shuleni. Siku moja alikuwa akifanya kazi ambazo alipewa na mwalimu wake akafanyie nyumbani, ndipo akaanza kulalamika na kuniambia kichwa kinaniuma sana, alisema mama mtoto huyo. Nilimrudisha tena hospitalini. Daktari akasema kuna kifaa ambacho anatakiwa kuwekewa kwenye utosi. Ikabidi afanyiwe na kuwekewa hicho kifaa, ikawa ni operation ya 3 bila mafanikio. Nilianza kuzunguka naye kwenye maombi kumwombea, huenda Mungu atatenda miujiza, kwa sababu kiukweli katika familia yangu wote walikuwa hawana amani. Mimi na baba yake tulikuwa tukilia muda wote, kwa kuwa kila ambacho tulichokuwa tukijitahidi kukifanya kwa ajili ya kumtibu mtoto wetu alikuwa hapati nafuu. Tumeuza vitu mbalimbali likiwemo gari kwa ajili ya matibabu. Tukiwa bado hatujakaa sawa, ndipo akaanza kuanguka kifafa, na tuliporudi tena hospitalini akafanyiwa operation nyingine hadi zikafika 7. Namwomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na Rais John Pombe Magufuli na Watanzania wote kwa ujumla wanisaidie, kwa sababu kwa sasa nimebadilishiwa daktari. Ninapokwenda kliniki Muhimbili ninaambiwa mwanangu anaweza kupona kwa kuwa hana utindio wa ubongo, alimalizia. Kwa yeyote anayeguswa kumsaidia Daniela awasiliane na mama yake kwa namba 0784 298 554. Imeandaliwa na Neema Adrian, mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Na hii ni sehemu ya 5. Mwanzoni hawakukumbukana, lakini baadaye kumbukumbu ziliwarejea kuwa waliwahi kusoma pamoja shule ya sekondari ya Forodhani miaka mingi kabla.
Moyo wa Isabella ulikiri wazi kuwa katika maisha yake hakuwahi kumwona mvulana mwenye sura nzuri kama Wilibert. Alikuwa amebadilika tofauti kabisa na alivyokuwa miaka ya nyuma. Ingawa hakumwambia Wilibert moja kwa moja juu ya uzuri wake kwa sababu ya maumbile ya wasichana, ndani ya nafsi yake Isabella alielewa jambo hilo. Hakuwa Isabella tu aliyeteseka moyoni mwake kwa hisia hizo, bali hayo pia yalimkuta Wilibert. Katika miaka yote aliyoishi Marekani, Wilibert hakuwahi kumwona msichana mzuri kama Isabella. Hilo lilikuwa kweli. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza +255 Global Radio kwa kubonyeza linki